Nikishikilia ile msimamo wa Baba Raila Odinga napata shida mingi sana. Jana tarehe 7 mwezi wa 3 ilikuwa siku ya mwisho ya mkataba ambayo tuliweka kati ya UDA na ODM. Hakuna huo mkataba tena, iliisha jana. Na niliwaambia kama unataka kuextend hiyo mkataba, the only person who can extend it is in Bondo resting, Raila Amolo Odinga. Ukitaka kuextend, enda uchukue signature huko kama utapata. Kwa hivyo jana ilitakiwa hiyo kamati ambayo inaongozwa na Agnes Zani watoe ripoti kwa nchi nzima, sio kwa viongozi. Baba alisema watoe ripoti jana. Hata baada ya kushindwa kufanya kazi ya hiyo mkataba, bado wanaendelea kumkosea baba heshima. Alisema watoe ripoti tarehe 7, wamegeuza wanasema watatoa Tuesday. Nani aliwaambia hiyo maneno? Si ni kumkosea baba heshima? Hiyo mkataba ilikuwa inasema kufikia jana, hiyo kamati inafaa kutupatia as a country a framework for the implementation of the two-thirds gender rule. Watuambie ni njia zipi tutatumia kuhakikisha kwamba hawa kina mama ambao tuna celebrate leo pia wanapata nafasi za uongozi. Mpaka jana hakuna framework wametupatia. Watakuja Tuesday na hadithi zao. Sisi hatutaki hadithi, tunataka mtuonyeshe framework. Tulisema kwamba baada ya kutia sahihi hiyo mkataba mwaka uliopita, mambo ya kushika vijana kiholela, mambo ya kuua vijana itaisha. Kuanzia siku tulitia hiyo mkataba mpaka jana ambayo hiyo mkataba imeisha, zaidi ya vijana 20 wameuawa na hii serikali.